Sasa ole wako hayo maji ya kudondoka. Wewe unajifanyaga umelegealegea.
Mama bana, nimechoka mimi.
Wewe una akili wewe? Kwanza alokuambia utue hilo dumu kichwani nani? Eh? Umechoka mimi, umechoka sasa nikusaidie nini? Mimi ndo nilomwambia baba yako akukimbie. Kwanza ungejua huyo baba yako anavyonipa shida ninavyokuambia. Hivi ninatamani nikuache hata hapa barabarani. Ninapata shida ya mtoto wewe, nijue ule nini, nijue uvae nini. Alafu unashindwa kubeba maji. Wewe unajua mimi ninavyohangaika na wewe? Unajua mimi ninavyohangaika na wewe? Asma, Asma, naomba ubebe dumu. Naomba hilo dumu ubebe kwenye kula sasa. Unakula kama nini? Kubeba maji utaki. Beba dumu hilo.
Hivi mama, kwa nini napata shida kati babangu ana hela?
Babako ana hela? Eti baba yangu ana hela? Ndio ana hela lakini hana akili. Tena hana akili kama wewe. Manake ungekuwa unanionea huruma wewe, ungekuwa unanisaidia kazi zangu za nyumbani. Huyo baba yako hela zake mimi zinanisaidia nini? Hela zake anakula huko na wanawake zake. Mimi niko mkuhangaika tu. Na safari hii baba yako atanijua mimi nani. Maana hapa nilipo nishachanganyikiwa. Dawa za kuoga nishakunywa, dawa za kunywa nishaoga. Beba dumu nyumbani.
Kwa hiyo baba amenikataa.
Amekukataa ndio. Eh? Alafu kwanza wewe, huyo babako wewe unamng'ang'ania wa nini? Kama kaamua kwenda zake mwache aondoke. Wewe unamtaka babako wa nini? Nakuuliza wewe unamtaka babako wa nini? Mbona unataka kunipa pressure ya mgongo wewe mtoto jamani? Unanipa pressure. Ah, tuondoke wewe. Beba hilo dumu, nakwambiaje? Lifike nyumbani, ulibebe kichwani, ulibebe mkononi, nataka dumu lifike nyumbani.
Sasa huu mwaka atanikubali.
We mtoto wewe. Vya kulisi vina.
Kwa mzee wewe. Shikamoo.
Wewe umefuata nini hapa?
Hivi we mzee, unanitafuta nini mimi?
Na kutafuta nini kivipi mimi? Eh? We mtoto, usinizoee nakwambia. Wafu mtoto kila kitu kama mama yake, yani chupli chupli, rangi, sura. Yani kwani umetumwa?
Mimi unavyoniacha nateseka na mama yangu afu unaendesha magari hivi hujisikia aibu?
Sasa kuhusu swala la magari, magari si ya kwangu. Eh? Mama yako kilimuondoa jeuri yake mwenyewe. Kwanza mimi niko na familia yangu unajua. Usije nikasikia huko mke wangu huko. Wewe, sitaki maneno maneno mimi. Toka.
Sawa, mimi mwanao sio mwanao. Aa nini? Mimi mwanao sio mwanao, nijibu.
Sikia, nilishamwambia mama yako sikutaki. Kwanza mna mdomo uswahili mwingi, mama yako mkorofi mkorofi, chupli chupli, furuku furuku kama funzo anaotoka katika embe. Mimi sitaki kabisa maneno maneno. Kwanza mimi niko na familia yangu sasa hivi. Hebu ondoka. Ondoka.
Kwa hiyo unanikataa mimi. Sawa baba. Bye.
Kwenda.
Wewe, rudisha mchele. Rudisha tonge hilo. Mtoto unapenda kula kula wewe. Alafu saa ya kula sasa. Mama, niachie tunaenda sambamba kwa sababu wewe mloo sana wewe.
Mama, yaani kidogo tunaongea maneno yote hayo.
Wewe dogo unaijua wewe. Wewe unachota mchele finga zima limejaa. Hapa kinabaki kitu gani hapa? Mtoto unajichefua wewe. Jinga kula wewe wapi ya labi? Ka.
Wewe mwanamke, yaani unapeta mchele wakati mimi nakudai?
Wewe, yaani unafika hapa bila hata salamu. Mchele wenyewe nimekopa. Yaani unafika hapa unisalimii huko kwangu utawala alafu unaleta maneno.
Sawa, sitaki maneno yako. Wewe nipe hela yangu tu.
Wewe hata wiki moja bado unakuja kunidai. Sijafanya biashara yote mtaani. Sijaenda kutembea tembea kuhangaika na shughuli zangu ndogo ndogo, unakuja kunidai. Mimi hela natoa wapi?
Wewe si una wanaume wewe?
Alokuambia mimi na wanaume nani? Mimi mwanamke najiweza, mimi mwanamke mtafutaji, mimi mwanamke ninayehangaika na biashara zangu ndogo ndogo, mjasiriamali. Wewe unaongea nini wewe? Unaletea habari gani hizo?
Sasa mimi nipo nakaa hapa. Yaani hapa siondoki mpaka unipe hela yangu.
Huondoki? Kwa hiyo ndio umeamua kuja kunifanyia sakata nyumbani kwangu na kuganda. Kwa taarifa yako weka ushinde ulale, ila uwali hutakula. Mwanangu, sogea kaka. Utakesha hapo, utachina. Yaani umetoka nyumbani kwako umezamilia kabisa uje hapa tena ndio unitingishe. Haya tukae, tukeshe.
He, we Asma, unaenda wapi?
I'm coming. Wewe na leo tena. Wewe nisikilize. Nipo na wageni, sawa? Sitaki maneno maneno, sitaki nini. Naomba uondoke sasa hivi kabla sijakudabua.
Mimi sije kwa ugomvi. Babangu, naomba shilingi 10,000.
Hivi una akili timamu kweli? Eti naomba 10,000 uliiweka? Eh? Uliiweka? Hebu acha kuniumiza akili yangu bwana.
Sasa wewe unataka ugomvi. Nimekuomba 10,000 kwa utaratibu, unaninyima. Sasa hivi napiga kelele.
Hata unanitisha nini mimi? Usinitishe mimi. Yaani utapiga kelele, utapiga kelele unanitisha nini? Piga kelele uone.
Wageni, amka na mwanae.
Kwani mtoto una matatizo gani wewe? Hivyo mtoto unalana eh? Sasa kelele zote hizo za nini hizo? Eh? Kelele zote za nini? Hebu ondoka bwana.
Unanipa unipi?
Nikupe nini?
Wageni!
Basi. Yaani mtoto wewe, sema ungejua tu nafsi yako. Shilingi ngapi umesema?
10,000.
Shika. Haya, ondoka. Watoto wengine hao, yani kalisi kila kitu kwa mamake, maneno sijui nini nini na nini. Mwangalie kwanza, yani chupri chupri nyingi. Uso damu yangu kabisa. Mimi kwetu hakuna mtoto aina hii hata mara moja. Bora huyu mama anizalie watoto wazuri. Nimekwambia gari. Kwani mtoto unanitafuta nini mimi? Umekuja tena? Eh? Umekuja tena kuuliza? Unanitafuta nini? Unataka nini? Na nishakwambia mimi sikutaki, sikutaki.
Mimi nataka nijue. Mimi mwanao sio mwanao.
Nimekwambia na nilishamwambia mama yako, sio mwanangu.
Narudia tena. Mimi mwanao sio mwanao.
Sio mwanangu.
Wewe mimi mwanao sio mwanao.
Sio mwanangu. Hey! Mtoto kanimwagia. Hey! Ah! Hey! Baba baba baba. Mke wangu! Eh! Mke wangu! Ah!
Vipi tena? Vipi?
Huyu mtoto huyu kanimwagia sijui madude gani sasa?
Mtoto gani tena vipi?
Si mtoto anakuja kunisumbua kila siku anataka baba yake, sijui anataka baba yake nini sijui.
Sasa mtoto kila siku wewe tu babake, wewe unabidi usiniambie ukweli wewe.
Wewe kanimwagia nini huyu?
Kila siku akufuata wewe tu ndo baba.
Ah! Hebu nikachukue maji.
Ehe, wewe mtoto vipi? Mbona umesimamia mbele hivi? Alafu unajua mtoto mkorofi sana wewe. Uokorofi wako mfanyie yule leo unamuita baba yako, sio mimi, sawa eh? Umesikia mtoto?
Kumbe unajua yule ni babangu. Kumbe unajua mimi mwanae. Tamani kumuita baba. Tamani kukaa na baba. Mimi na makosa gani mpaka nikatae? Nimekosea nini? Nimekosea wapi mimi? We ni mama. Kama mama yangu vile. Wewe ungejisikiaje? Mwanao angekuwa kama mimi, anaishi maisha magumu. Anakula mara moja tu kwa siku. Afu babake yupo, ana uwezo kumsaidia. Inaniuma sana.
Mtoto kaongea maneno mazito.
Habari yako. Nisikilize. Mimi sijakuja tulumbane wala tugombane, sawa? Nilichokuja kugundua kwamba huyu mtoto huyu ni ana damu yako. Kwa hiyo hatanisumbua, hataniua mimi. Alafu pia nikafikiria, nikaona nitakuwa stendi haki. Ni bora tu mtoto mimi nimchukue, nimpeleke shule, niishi naye. Lakini hara hara mama Asma nakwambia, sitaki maneno maneno. Maana vitu ambavyo mimi na wewe vilitusababisha mara kwanza vikatutenganisha ni maneno yako. Una chupri chupri nyingi. Mimi sitaki hao maneno.
Sawa, mimi nilichofurahi tu umekuja kumchukua mtoto wako. Nashukuru na mimi nakuahidi nitabadilika. Kelele kelele maneno tena hutasikia.
Asma mama, mimi na wewe tunaondoka leo.
Ule ugomvi wetu sisi sasa hivi umekwisha na mambo safi, tuanze maisha mapya. Sawa mwanangu? Tuondoke nyumbani.
Mama, basi naomba embe.
Wewe usionaga vitu. Mtoto mroho kama kitu gani? Mnyanyuka nenda ukae mayai huko. Mayai ya nini?